Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wazee wetu Dr. Kaka na maasatidha na itifaki zote zikizingatiwa, habari ya saizi kidogo naona mood imeanza kwenda chini, na siku zote katika kuzungumza kama hutoangalia wale wasikilizaji, ina maana mwisho unaweza jikuta waongea peke yako. Kwa hivyo nimeweza kuisoma hii mood, na mimi kwa sababu sitaki kuzungumza peke yangu, ina maana sitozungumza sana. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani na pongezi kwa shirika la MEWA pamoja na SUPKEM kwa kuweza kuandaa kongamano hili, na pia vile vile napenda kuwapongeza wazee wetu katika huu mji wa Mombasa pamoja na maasatidha katika kulisimamia hili janga ambalo ni janga katika miji yetu, katika huu mkoa wetu wa Pwani. Watu wengi wameweza kuliangalia hili swala katika misingi ya kisiasa, lakini hili swala linahitajiwa kwa sasa tulitoe katika mikono ya wanasiasa ili tuweze kulisimamia wenyewe, kwa sababu ni hatari ya kwamba tukiwaachia mkono mmoja peke yake waweze kusimamia hili swala, kuna hatari ya kwamba huenda tukabakishwa mataani. Na tumeweza kuona ya kwamba wale viongozi ambao wameweza kuanza kusimama na jamii wameanza kutishwa. Kesho itakuwa tutaona kina Muhdhar mashehe zetu, tutakuja kuona mashirika na yao pia yakitikiswa tikiswa. Lakini iwapo jamii ndiyo ambayo itaweza kusimamia hili jambo, itakuwa ni ngumu na haitowezekana ya kwamba tutatishwa sote katika kaunti yetu ya Mombasa, itakuwa ni ngumu. Katika tafiti zote ambazo zimezungumzwa hapa na kuhusiana na hili janga ambalo lipo, muhusika mkubwa ni kijana. Kwa hivyo ukimwona mama akizungumza, yuamzungumzia mtoto wake. Ukiona mzee akizungumza, amzungumzia mtoto wake, kimisingi ya kielimu ama katika misingi yoyote ile, hata misingi ya kiafya. Hapa hivi tunaona ya kwamba hili swala liko na mkorogo katika misingi ya kisheria. Kuna mkorogo ndani ya sheria. Kwa hivyo kuna mambo matatu ambayo watu watakiwa waweze kufahamu ya kwamba kwanza huwa kuna haki, alafu siasa ndiyo sheria. Kwa sababu kule bungeni watu wanapokwenda wanakwenda kuzungumzia zile haki zetu ambayo ni matakwa yetu, aidha ni ya kielimu, aidha ni ya kiafya, ama masuala yoyote yale ambayo jamii inahitajia. Wakati wakiyazungumza katika bunge ndio huja ikatengezwa ile sheria. Kwa hivyo iwapo sheria inamdhuru mwanadamu ama inamdhuru mtu, ina maana ya kwamba hiyo sheria inafaa iwe revoked. Kama walivyoweza kurevoke wakati inapozungumziwa miraa peke yake, wakarevoke wakaweka miraa hii, wakaweka muguka. Hii inamaanisha ya kwamba hii sheria nzima iko na mashaka. Wakati hatutoizungumzia hii sheria yote kwa ujumla, ina maana ya kwamba tutakuja kufanyiwa amendment, tuwekewe maneno yanayotufurahisha, lakini janga liwe bado janga lipo. Kwa hivyo hapa ndugu yangu ameweza kusema kwamba tuwe na strategy. Kwa hivyo strategy ni muhimu. Kuwe na strategy ya tuangalie wale mawakili wetu ambao tuko nao katika huu mkoa wetu wa Pwani, waweze kuwapatiwa zile tafiti zote ambazo zinafanywa ili waweze kutusaidia katika masala ya ndani ya koti. Strategy ya pili ni wabunge wetu. Tunaona ya kwamba hata hili swala si la Pwani peke yake, hata maeneo mengine saizi na hayo pia yameanza kuamka. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wabunge wetu na wao wakiwa watakuwa kitu kimoja, na wao wanaweza kufanya lobby Kwa wale wabunge wengine ili tuweze kurevoke hii sheria ambayo inatuletea madhara katika taifa la Kenya. Strategy ya aina tatu ambayo yatakiwa iwe hapa, tuna mashehe, tuna maimamu, tuna maustadhi, tuna mapasta. Kuna umuhimu hizi hamasa tuziende nazo kule mashinani. Nikiwa mwakilishi wa masuala ya vijana, ya kwamba zile structures zetu ambazo tuko nazo katika mkoa huu wa Pwani tunaweza kuzipatia mwongozo ya kwamba ni lazima vijana waweze kuukataa hili zao ambalo linatuletea madhara katika mkoa wetu. Na wale wenye manyumba ambao wamewapatia hawa jamaa sehemu za kufanya biashara, lazima waweze kuangalia ile mikataba waliowekeana ya kwamba ikiwa utatuuzia sukari, njugu, peremende, endelea na biashara yako, lakini katika nyumba yangu siruhusu ufanye biashara ya muguka wala miraa. Kwa hivyo hizi haya tuwe tunazungumza na watu katika mashule, tuwe tunazungumza na vijana mashinani na misikitini na makanisani. Hii ni lazima itaweza kueleweka, kwa sababu hili swala rais amelichukulia kisiasa, ameangalia kura zile ambazo anazipata katika ile sehemu, hajaangalia yale madhara ambayo yanapatikaniwa katika mkoa wetu wa Pwani. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Asante sana Bwana Ali Sud. Yeye.